Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nina mada fupi sana ambaye nilitembelea mtaalamu mmoja. Yeye mtaalamu huja anapana dawa hii. Mzee unaitwa nani?
Masudi, Masudi.
Masudi ni Masudi. Sawa sawa. Hiyo dawa ambaye mnamwona nayo hapa mkononi, sisi tuna jina ambaye tunaliita jina la mavi ya mbuzi ama mavi ya kuku. Mzee, na wewe mnaita aje?
Fleur.
Fleur.
Amin.
Sawa sawa. Kwa maradhi ngapi ambayo inatunza? Inatunza nini na nini?
Tunatunza kikozi na homa. Tunatunza kikozi na homa.
Kikohozi na homa.
Amin.
Inatunza aje?
Inatunza kuipika mkyungu, kufunyikako, tena kufununa mtu anerifunyika, anaanza kuangalia kile kivukutu kile ndio kile kinatunza. Viperi ile.
Yaani mtaalamu anazungumza, huyo mti unaweka ndani ya maji, ndani ya sufuria, unapika kumwakaa ama kujiko, unafinikiza mfiniko mzuri, alafu unabeba shuka lako. Baada ya kubeba shuka unajifinika, itatosha homa, kikohozi na mafua. Sawa mzee. Jambo la pili, naona analeta tena mti mwingine pale. Huyo mti unaitwa mle,
Muchi ile ni lulemba lemba inatunza damu.
huyo ni mti unaitwa mlembalemba, unatunzwa damu. Unatunzwa aje Sheikh?
Mizizi yake unachimba, tunatosha ile pudre ile tunakanyika inakauka, tunatwanga sa pudre kuweka hapo kikonja kupakala mtu damu kama ni ya kuisha yote itarudia.
Mti huu unaitwa mlembelembe, tuliutangaza zamani, unatunza kwa sababu ya wenye kukaukiwa na damu, haiombe makamo wala umri wala rangi wala dhehebu. Unachimba mizizi ya mlembelembe huo, unaparua, unakausha, alafu unaweka mafuta ya kikonja. Huku kwetu unaitwa kikonja, mafuta ya ngazi. Mafuta ya ngazi hiyo ndio inaitwa mafuta ya ngazi. Alafu unaweza kumpaka yule mwenye kukaukiwa na damu, atarudisha damu yake. Baada ya masiku mangapi mzee?
2 jours 3 jours damu yote inarudia, utampakala magharibi.
Utampaka asubuhi na magharibi. Sasa kwa hiyo una haki umpakae kichwani?
Hapana, mpaka mwili tu, kichwa hapana.
Kukichwa hapana.
Hapa.
Anasema mganga huyo, ukapaka mafuta ile inyekuwa na mizizi ya ule mti mlembelembe, ukaipaka kukichwa, kichwa kitavimba. Lazima uipake tu kumwili wote mzima. Shukra. Mzee, huu ufundi ulipata wapi?
Ufundi mimi nilipata kwetu.
Ulipata kwenu kwa mzazi. Jamaa yenu ilikuwa ni jamaa ya kiganga,
Jamaa yote yani kinganga jamaa mzima.
ilikuwa ni jamaa ya matunzo.
Amin amin.
Sawa sawa. Nini unawaambia ulimwengu na Waislamu? Miti hii wafanyaje? Waijitolee kufanyaje?
Tujitolee kufanya wakati ya homa na kikozi na wakati watoto kama damu inaisha.
Sawa sawa. Oh, mtaalamu wangu, mimi nashukuru kukutembelea leo. Jameni, shikamaneni na mti huyo ambaye unaitwa hapa ni mavi ya mbuzi, uchange pamoja na mlembelembe kwa sababu ya kujifukiza, inakuletea sura nzuri na kutoa homa na kutoa magonjwa mbalimbali. Kuhusu habari ya homa, kuna homa ya mapafa, kuna homa ya mifupa na kuna homa ya damu. Homa ya damu zote inatunziwa na miti hii miwili. Mti wa kwanza mavi ya mbuzi na mti wa pili mlembelembe. Shikamaneni na mlembelembe pamoja na mavi ya mbuzi ili muone ufundi kabisa dawa ile ambayo inakuja ayo mbele yenu. Tunashukuru sana. Ujumbe kwako unasemaje?
Nishinda kya kusema hii michi inatunza sana sana.
Shukra. Ulimwengu na mataifa wote, kamatanini mti huyo kutoka kibaraka chenu. Dr. Abdulaziz anapata utaalamu kwa Masudi ibn Masudi. Naam, salamu alaikum.